Na hip hop. Nataka mnipe tofauti ya rap na hip hop kwa sababu naona mnarukaruka mnatua kwenye hip hop, mnaruka kwenye rap. Nataka mnipe tofauti kwa sababu hata sasa hivi tukitoa tuzo hapa ya msanii bora wa hip hop, tunasema msanii bora wa rap na hip hop au hip hop na rap. That means kwamba wote wanakuwa kwenye category moja. Nenga Mafioso alishinda tuzo ya msanii bora wa hip hop kupitia Maokoto kwa sababu Nenga kimsingi Nenga ni hip hop.
Hapo Lichi ndo maana watu wanapiga kelele kama nilishai kujaga hapa kipindi cha tuzo nikaulizwa hilo swali, si ndio? Ndo maana tunazungumza kwamba utamaduni wa hip hop hauwezi ukaenda sawa na kipengele cha rap. Kwamba hawa hata BASATA wanavyofanya lazima watambue kwamba kuna rapper na kuna MC.
Na Grammy nao wanazingua, Grammy nao wanatoaga tuzo za hivyo hip hop and rap.
Sasa hawa wote ni wale wale.
Kwamba
Yaani huu ugonjwa uko pale kwa sababu Grammy unayoiona wewe hii unaoizungumzia wewe. Mfano RZA kama utakuwa umemjua labda huyu atakuwa anamfuatilia RZA ambaye Rihanna pia mtoto wake amemuita RZA.
Namjua, namjua, namjua.
Ni kwamba alizungumzia we Wu-Tang Clan, we never beg for the Grammys. Yaani ni kwamba hip hop, real hip hop hatuhitaji tuzo sasa hivi sisi kama wana hip hop sisi. Kwa sababu tuzo tunapewa na mtaa, na mtaani kwetu raia wetu bado wapo katika sasa simalizi nikiwa
Black Ninja, katika hilo tuko wote. Katika hilo tuko wote. Mimi nilikuwa nimebaki pale kwenye midundo.
subiri kwanza moja moja. Hebu maliza unachoongea kwanza. Maliza unachokiongea kwanza. Ehe.
Kwamba tunachopiga kelele mtaani kwetu bado raia wetu hawajatabasamu, hawajacheka. Kwa hiyo sisi wenyewe kama real MC lazima tuzo yetu sisi ni pale ambapo shabiki yangu mimi ananunua bidhaa yangu wa hip hop kwamba yes man, unawakilisha vyema na nashukuru kwa sababu mimi nimepewa kiwanja na shabiki. Mimi hapa unaniona.
Okay.
Nimepewa viwanja kama viwili na mashabiki wa hip hop ambao wanapenda kwamba bwana tunapenda the way una present hichi kitu. Nimepewa.
Tukusa nyinyi mnadili na wasanii wa hip hop au wasanii wa rap?
Sasa sisi Tukusa hapo tuna deal na MC. Kuna wakati tunamwambia rapper pia aje kuwakilisha.
Lakini rap si ipo ndani ya hip hop.
Ni kipengele kipo huru.
Ndani ya hip hop, si ndio?
Yaani kipo kikiwa huko kinageuka. Kikiwa ndani ya hip hop kinageuka ambacho anakivaa MC.
Kwa msanii wa rap, msanii anayefanya rap hawezi kuwa msanii wa hip hop.
Anaweza hawezi kuwa. Yaani hiyo tuiweke bila MC, tumesema MC anakivaa kipengele cha rap. Yaani mtofauti ni huu.
Nipe utofauti wa labda twende ngoma kwa ngoma. Unitajie ngoma fulani hii ni ya rap, ngoma fulani hii ni ya hip hop kwa sababu ya hiki na hiki. Nipe mfano wa ngoma mbili tofauti ya rap na ya hip hop.
Aya. Ulimtaja nani hapo? Billnass.
Nenga.
Aya, na ngoma ya Nash MC.
Maokoto sio? Hebi
Yani achana na hivyo, yani na mziki wake ulivyo Billnass. Yule ni rapper. Rapper yupo huru, atafanya kwenye biti yoyote anayoitaka yeye na atafanya chochote kudeliver. Jamii haitompangia wala hakuna mtu atampangia.
Chidi Benz ni anafanya rap au hip hop?
Chidi Benz sasa ya hip hop kinageuka ambacho anakivaa MC.
Kwa msanii wa rap, msanii anayefanya rap hawezi kuwa msanii wa hip hop.
Anaweza hawezi kuwa. Yaani hiyo tuiweke bila MC, tumesema MC anakivaa kipengele cha rap. Yaani mtofauti ni huu.
Nipe utofauti wa labda twende ngoma kwa ngoma. Unitajie ngoma fulani hii ni ya rap, ngoma fulani hii ni ya hip hop kwa sababu ya hiki na hiki. Nipe mfano wa ngoma mbili tofauti ya rap na ya hip hop.
Aya. Ulimtaja nani hapo? Billnass.
Nenga.
Aya, na ngoma ya Nash MC.
Maokoto sio? Hebi
Yani achana na hivyo, yani na mziki wake ulivyo Billnass. Yule ni rapper. Rapper yupo huru, atafanya kwenye biti yoyote anayoitaka yeye na atafanya chochote kudeliver. Jamii haitompangia wala hakuna mtu atampangia.
Chidi Benz ni anafanya rap au hip hop?
Chidi Benz sasa Chidi Benz mimi naweza nikamsema naye ni rapper.
kwa maana
Kwamba Chidi sio hip hop.
Subiri sasa nimalize hapa.
so hip hop.
Ni kwamba Chidi yupo huru, Chidi anaweza akafanya akapita kwenye biti lolote lile. Lakini leo hii ile condition ni kwamba biti lolote lile atawakilisha anavyotaka yeye, hajajifunga. Lakini yeye anapenda hip hop, lakini mimi siwezi nikamweka katika kipengele cha hip hop.
Kwa hiyo unataka uniambie manake mtu wa hip hop haiwezi katokea hata mara moja akafanya akavuka misingi ya hip hop, anakuwa sio mtu wa hip hop.
Akitokea amefanya. Yaani huyo mimi namtoa katika hicho kipengele.
Oh, sasa wewe
Na watu wengine ambao labda wanajua inavyotakiwa.
ina maana wewe ushamtoa Professor Jay.
Sasa subiri kwanza JR, subiri kwanza JR, nisikize kwanza, nisikize kwanza.
Ngoja kwanza, ngoja. Wewe ushamtoa Professor Jay kwenye culture, hayupo tena.
Nisikize kwanza Alwatan.
Ana mtoto yupo kamili gado kamili.
Alwatan, nisikize kwanza, nisikize kwanza.
Hayupo Professor kwenye culture.
Fid Q alivyofanya ile amapiano, maanake kuanzia pale alijitoa tena. Fid Q sio msanii wa hip hop.
Na Professor Jay wa Kamili Gado.
Mimi nawatoa.
Wewe.
Yeah, mimi nawatoa.
Sasa Black Ninja.
Na huyu ni yeye shehe.
Na mimi nimekubali.
Asipingwe.
Mimi simbishi Black Ninja.
Kwa maana yake kuanzia sasa hivi Fid Q wewe haumtemi kama msanii wa hip hop.
Fid Q ni rapper yupo huru, anafanya anachojisikia.
Na Professor Jay sasa
Ni rapper yupo huru, anafanya anachojisikia.
Nipe mfano mmoja wa msanii wa hip hop kwamba yani huyu jamaa yeye ni hip hop total.
na SMC kashasema.
Eti nashe.
Nashi si tumeona juzi anakatika viuno.
Ah.
Wapi?
Au nao ni hip hop?
Ile break dance bwana.
Kakatika wapi Nash?
Black Dance vipo na magauno Nash MC.
Okay, ngoja tu.
Wapi? Kakatika wapi?
Muulize meneja yake.
Mimi yes, manager yake. Mimi nimekwambia
Au hujaona Nashi anamwaga mauno?
kipengele
Tumwache.
So Yanga imeshinda.
mwakilishi ni ambaye
Anacheza ile ngoma zao za Kizaramo.
Bwana Ninja, hujaona Mwalimu Nashi anamwaga mauno?
ndamtoa ana break dance bwana, wewe msafi. Mimi MC nitaimweka leo na milele. Nash MC.
Ni Nash MC.
Kwa sababu he's still there, ana represent kitu ambacho kiko vile katika ufasili ule.
Mimi kitu ambacho nataka nizungumze kwa kila mtu ambaye anasikiliza na anaamini JR ni rap, ni hip hop. Mimi kwa namna ambavyo nilivyoielewa culture, nimeelewa kwamba haiko static, ina kawaida ya kuchukua vitu vipya. Na mtu kama Professor Jay kufanya wimbo kama Kamiligado haunipi mimi room ya kumtoa kwenye culture, wala haunipi mimi room ya kumtoa Fid Q kwenye culture. Na hata lile swala la midundo, kwa sababu tumechukua hiyo muziki kutoka Marekani, na huko Marekani kuna midundo zaidi ya 4 kulingana na maeneo yao. Pia mdundo haunifanyi mimi nimtoe mtu kwenye culture. Kwa mimi ambavyo nilivyoona, nitabaki kuheshimu katika upande wa knowledge, kwa maana ya kile kitu ambacho mtu anachokileta mbele za watu, na hilo ndilo eneo ambalo nitakufa nikisema kwamba FA amedeliver, amesema kwa ajili ya jamii. Ni jukumu letu wananchi wote, wewe na yuko na prof hiyo ngoma hiyo. FA amefanya sana hivyo vitu. Kwa hiyo huwezi, mimi siwezi na sitokaa kama ambavyo Black Ninja amekubali. Sitokaa ikatokea siku nikasimama mbele za watu na wananiheshimu JR ni hip hop, nikasema FA sio hip hop. Yani hilo swala mimi sifanyi.
Kwanza sorry, kuna heshima ambayo unakuwa unaiona kwamba watu wanakuheshimu wewe ni hip hop.
Of course, yeah, hiyo ipo.
Ya vipi?
Na yani kwa kawaida tu kwamba katika hili swala ili tukijua tunazungumzia hip hop Tanzania, katika watu ambao huwa wanaisemea, wana kawaida hiyo, JR yupo. Kwa hiyo hiyo heshima mimi naichukua.
Mi naomba nitoe, lakini usinione wapi. Hip hop huwezi ukaisemea. Kwa sababu hip hop kila mtu anawakilisha kulingana na mazingira yake.
Sasa
Wewe unajisemea kulingana na mazingira yako, lakini hip hop huwezi ukaisemea kwa sababu tayari ishajisemea. Yaani kwamba hivi JR ni kwamba wewe huwezi ukaisemea hip hop kwa sababu hatutakiwi kuisemea hip hop. Naomba nimalizie.
Kaka nisikilize, yani kaka, kila kitu unachokiona wewe kilichopo katika maandishi ambacho kimeandikwa kwenye vitabu, ili mtu mwingine aelewe lazima aambiwe.
Hip hop sio dhaifu mpaka ukaisemea. Umeelewa?
Yani hakuna ngoja, knowledge lazima iende katika oral way.
Sasa umeona, sasa unawakilisha, niambie unawakilisha JR.
Lazima ngoja. Sasa wale wawakilishi wale ndo wasemaji wenyewe.
Wewe au isemei sasa?
Hao wawakilishi wanatumia katika njia ya kusema. Elimu imeenda katika njia ya kusema Black Ninja. Hakuna elimu ambayo, hakuna maandishi yalienda bila ya watu.
JR, mimi tuko vizuri, sema mkanganyiko ni vijengo tunavyotumia.
No. No.
Ni kwamba unaposema unaisemea hip hop,
Elimu imehama katika njia ya kuzungumza. Hakuna elimu ambayo hilo karatasi mtu ataelewa bila mimi kumsomea hapa, si ndivyo?
wewe
Kwa hiyo yule ambaye anayesema na yule pastor anachukuliwa kama anawakilisha katika imani samani. Kwa mfano Muslim, utasema yule ni shehe kwa maana anawakilisha hiyo imani. Christian, pastor, mchungaji, hao na wanaheshima pia. Na katika utamaduni wa hip hop wapo watu, yule anaitwa Dr. nani yule, huwa namuona kwenye vyuo vikuu sana, anaenda anafanya sana zile, anatoa sana knowledge.
Hiyo Dr. Face.
Doctor? Sasa yule
Face alipo.